Hivi wewe kweli una akili?
Kwa nini siwe na akili?
Mimi nakuona kama vile hauna akili timamu. Yaani mimi katika maisha yangu napendaga kuishi karibu na ziwa, niwe naangalia angalia maji yanapoenda.
Aisee, na wewe na ziwa. Kwa hiyo wewe umezaliwa karibu na ziwa, uangalie ziwa tu, na maana wewe haikutosha hata siku moja kusema kwamba naenda nikafurahia hata sehemu nyingine.
Yaani mimi nafurahia. Hivi kweli, hebu ngoja kwanza tukae hapa nikuulize swali moja. Tumeongea mengi, kuna swali moja nikuulize.
Yaani niulize.
Hivi kweli aliyegundua mikojo ni mitamu mitamu alikuwa anatafuta nini kwenye mikojo hadi akagundua mikojo ni mitamu mpaka akaonja akajua ina chumvi chumvi? Alikuwa anatafuta nini? Au ni uroho tu?
Eti na mimi hapo kwa kweli hapo na mimi siwezi kuelewa kwamba lianza anzaje.
Hivi kweli wewe babako ni kabila gani?
Mimi baba yangu ni Muha,
Mamako?
mama yangu ni Msukuma.
Mamako Waha si wa wapi huko Kigoma?
Ndiyo ni wa Kigoma.
Msukuma yani wa Mwanza?
Ni wa Mwanza.
Wewe si waga ni wa hapa Chato?
Ndiyo mimi ni wa hapa Chato.
Sasa mlikutana kutanaje na wazazi wako mpaka mkawa wote hapa pamoja hapa Chato?
Eti hapo sasa, yani hapo inatakiwa kuwauliza. Wewe inaweza kuwa wazazi, unajua wazazi nao wanachanganya. Wewe inaweza kuwa wakawa wameninunua.
Eti yawezekana labda walikununua hapa hapa Chato.
Inaweza kuwa kwa sababu na mimi sasa unajua unamenikumbusha kabisa. Nifanye huo mchakato niende nikaulize kama mimi ni wa kununua, wenda mimi ni wabondia kabisa.
Fanya hivi kawaulize sasa.
Ninachojiuliza.
Ukiwauliza utakuja unipe jibu.
Unajua nini? Yaani natakiwa nitoke hapa sasa hivi kabisa niende nikafanyeje? Nikawaulize kwa sababu nikitoka hapa bila kuuliza, yani sitajua chochote kile.
Aya, poa.